Sub County ya Malaba, kijana chetu Shaban Idris. Naam. Alafu kuna ndugu yetu Sheikh Siddiq Ibrahim Saadamu, Ibrahim Saadamu ndio mwanawe Sheikh Ibrahim, pia ndio ameingia pia kwa sehemu za Matungu kule, ana msikiti kule, ndio imamu kule, na amekuwa na sisi leo hapa, ni mtoto wa hapa nyumbani inshallah. Na nafikiri pia kuna Sheikh Tatu kutoka hapa Akida, yangu anatafikia anatafikia najua baada ya shughuli zote ataomba picha na nini, kwa ni lazima tunapiga picha.
Alaikum salaam.
Kwa hiyo sikujaliwa ni wakati lunch tutaikana shughuli, alafu tuweze kuendelea.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Tunashukuru Allah kwa wageni wetu wanatutembelea katika mji wetu wa Kakamega. Sisi tunawakaribisha, isiyo mara ya mwisho Swale, alafu mara ya kwanza, lakini daktari ni kama nyumbani. Kwa hivyo tunashukuru, sasa tunakualika dua zenu inshallah kuelishia Mungu tatupatia kheri zote tunakuja nazo. Kwa hivyo karibuni sana, sisi tuko Kakamega na tutaendelea kuendelea kama mliziacha bado kule. Kwa hivyo karibuni sana, sisi hatuna mambo mengi. Insha Allah Mwenyezi Mungu apatie baraka safari yenu hii ambapo kwamba mnaendelea kidawa, Mwenyezi Mungu ajaze kheri ndani na iwe na amani insha Allah. Kwa hiyo sisi hatuna mengi mengi, insha Allah shehe sasa tumalizia.
Shukrani. Mimi pia sina mengi, yaani sijui kama kuna mtu ana swala lolote ambayo nimemfinya, ana swali la kuuliza, bali namfinya na kujua sababu wakati ni mbaya. Isa,
Naam, assalamu alaikum. Alhamdulillah.
hiyo ni swali tu, labda khutba ndefu.
Swali tu mimi umeomba swali ustadi. Mimi swali yangu iko kwa imamu na maamuma. Imamu amechelewa, mtu amekuja akakaa mahali shekha hapo akazinzia, wakakimu swala akatuswalisha. Hiyo ni ya imamu, mtu mwenye anatuswalisha na amekaa akazinzia akaegemea hiyo. Alafu ya pili ni kutokana na maamuma. Wakati swala inaendelea ya fardhi kama ya swala ya alfajiri, unapata imamu anatoa sauti, lakini unapata maamuma wengine tumechelewa katika rakaa ya kwanza, lakini wakati tunaamuka kulipa ile rakaa ile ya kwanza ilitukosa, kuna baadhi wanasoma kwa sauti na kuna baadhi wanasoma kwa kimya. Nadhani mtatupa jawabu insha Allah.
Naqrabuna aula bil ma'ruf. Wote za kusikia fatwa ya doktora au sio? Jamani, mimi na yeye na nimeangaza fatwa. Leo umeangaza fatwa live.
Naam.
Yeye mara kwanza kuja. Basi hivi tubalance wote, nipe jibu moja na jibu la pili, tuwe tunashirikiana inshallah. Na swala la kusinzia, kuna kusinzia na kuna kulala. Katika vile kuvunja udhu ni kulala, na kulala kwenyewe ni kwa namna yake, ikiwa makalio yule kulala yalimakinika katika ardhi. Ni kama hivi umekaa mtu karibu na usingizi, mguu wako sawa, hivi ulipokaa ni kama nilipokaa mimi, kwa sababu makalio yangu yamemakinika katika kile kitu kwamba nimekikalia. Lakini kama amekaa kwa namna ambayo kwamba azakumullah, unaweza kutoka chochote katika upepo, lakini kwa kulala, si kwa kusinzia. Ikiwa ni kusinzia tu peke yake, hata kama umesinzia ikiwa umejinyosha, bado haitavunja udhu. Na swali la pili sasa.
Sallu ala rasulillah.
Swali la pili, kulingana na nilivyofahamu ni kuwa masala ya maamuma sasa, sio imamu, sio wamekuja katika swala nimeashiria salatu subhi ile alfajiri au salatu jahria, swala ambazo imamu anajidhihirisha, anasoma kwa sauti, maghrib, isha na fajiri, sio?
Maamuma. Naam. Naam, za sauti zile raka zote mbili. Naam. Naam.
Sasa wamemiss rakaa ya kwanza kwa mfano.
Naam.
Sasa walipomaliza swala imamu kupiga salamu, wengine walioinuka, tuseme ni salatu asubuhi kwa mfano, maanake ndio rakaa zote mbili zitasoma.
Naam.
Amekosa rakaa ya kwanza, ya pili waliponyanyuka wengine wakasoma kwa sauti, sio? Na ni maamuma wao, na wengine wakasoma bila sauti.
Naam. Naam.
Tayeb, wote swala yao ni sahihi, lakini waliosoma bila ya sauti wameafiki sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na imeonyesha kwamba wana fiqhu sala, sawa, wanaijua fiqhu ya swala.
Naam, alaihi wasallam. Naam.
Na wale walioinuka wakasoma kwa sauti, sababu mtu uko peke yako, mfano sunna ni imamu ajihirishi waswali rakaa pili. Sasa wewe ni waswali peke yako, soma tu kwa sauti ya kujisikia wewe. Lakini akiwa mtu amejihirisha, hatuwezi kumwambia swala yako imebatilika, imeharibika. Hapana, swala ni sahihi.
Naam.
Wallahu a'lam.
Jazakallahu khair.
Haya, shukran. Kuna swali?
Salamu alaikum.
Alaikum salaam.
Swali yangu ni si wakati wa swala, watu mko msikitini, mko wengi, lakini mtu unashika yani unasoma Qur'an kwa sauti wakati si wakati wa kuswali. Umeingia ukachukua msahafu ukakaa kando ukasoma kwa sauti, hiyo inafaa ama?
Kusoma Qur'ani kwa sauti ya juu ndani ya msikiti na si wakati wa swala. Ikiwa kusoma kwa sauti haitomshawishi Muislamu mwenzako katika kisomo chake, maanake saa ingine unaweza kuingia kwenye msikiti kama hivi, wewe katika msahafu pale unasoma kwa sauti ya kusikika, na kuna Muislamu mwenzako ndugu yako amekaa ameshika pengine msahafu ama kitabu cha ilmu anasoma, lakini kwa sababu sauti yamfikia kwa nguvu, yeye amekuwa anashawishika, hana amani, kile anachokifanya hakifanyi kwa makini, bali itakuwa haifai kuinua sauti. Lakini kama uko peke yako na si wakati wa swala, basi waweza kusoma kwa sauti, hakuna ubaya wowote. Ama ikiwa kuna watu wamelala mahali na ukasoma na Qur'ani kwa sauti ya juu, akaudhika akashtuka yule kwenye usingizi wake, basi haramu. Kwa rubba tali lilqur'ani walqur'anu yal'anuhu. Chengine mtu anasoma Qur'ani na Qur'ani yal'anu, kwa sababu amekwenda kinyume na mafunzo ya Qur'ani. Kwa hivyo ni swala la kutunza hisia za wengine, na huu ndio Uislamu. Yani mimi nina freedom, lakini freedom yangu ina mipaka. Mipaka yake ni ipi? Pale itakapoanza kuharibu freedom ya mwenzangu, ule ni mpaka wangu, sifai kuvuka. Sawa? Kwa hivyo tutunze hisia na uhuru wa wengine pia vile vile katika kushirikiana kwa mambo ya ibada. Allahu a'lam.
Basi
Tayeb, salatu janaza. Ikiwa niko mjini hapa na kumetokea kifo cha mtu ambaye kwamba nimesikia na nimejua na sina udhuru wowote, naweza kufika kumswalia, basi nisipokwenda kumswalia na filhali naweza kumswalia, itakuwa ishapotea. Umefahamu? Lakini kama niko mbali ama sikusikia ama niko na udhuru fulani wa kisheria, basi wakati wowote utakapopata nafasi.
Hata kama bado siku moja kuaga dunia, utakwenda kusali yeye, sio swali wewe. Yaani muda uko open.
Asante. Tashukuru, jazakumullahu khairan. Basi tumebebesha kazi ya Sheikh. Inshallah tuomba wakati mwingine. Naam.
Oh. Haya.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam.
Mashallah, Sheikh, mashallah, jazakallahu khairan. Allah kutembea kwenu awafanyie Waislamu kila yana ndani.
Amin.
Sheikh alisema umoja wa Uislamu.
Amin.
Swali yangu ni mbili. Ya kwanza, kuna shekhe ambalo katika mtandao wa kijamii natukana na mashehe mpaka siku moja alifika kiwango hata alisoma hadithi alisema mtume baba yake kwa pamoja. Ya pili, mtume alikuwa dhehebu gani?
Eh?
Mtume alikuwa dhehebu gani? Leo hii Waislamu waligawana sehemu kadhaa, dhehebu fulani.
Mtume alikuwa?
Mtume alikuwa
طيب. ناس Tangaza fatwa leo iko live. Msaidia tu. Tafadhali. Leo miangaza kufikia mpaka Kakamega.
Nimekuwa na host na guest leo. Sasa mimi host.
Naam. Ninachofanya sina wasiwasi mbele yake kwa sababu najua nikiteleza nitakumbushwa, nitarekebishwa, na hivyo raha kutembea na watu wa ilmu na walioruzukiwa na waliojaliwa. Mwenyezi Mungu amhifadhi daktari wetu Sheikh Mubarak Ahmed Awis. Amin.
Amen.
Semeni amin.
Amen.
Amin.
Maswali mawili Sheikh. La kwanza, kuna Sheikh maanake yeye amesisitiza umoja tuliozungumza hapa katika kikao chetu kuhusu umoja wa Uislamu, lazima tuwe kitu kimoja. Na je, maana yake kutakuwa hakuna tofauti za kielimu? La, tofauti za kielimu ziko, kwa sababu elimu ni elimu, lakini zile tofauti za kielimu hutofautiana wenye, nisaidieni jamani, wenye elimu, wasiokuwa na elimu. Shut up. Uskut sakit, usitie lako katika mambo ya elimu, au sio ndugu zangu? Sababu fujo lote linaloendelea katika jamii za Kiislamu kuna ambao kwamba hawana ilmu wala hawahusiki, wamejiingiza kwenyewe. Mashekhe wakubwa, wanazuoni wakubwa wamekhtalifiana tangu wakati wa masahaba kwa sababu ya uelewa wao wa aya na hadithi. Aya ni zile zile, hadithi ni zile zile, lakini zile aliyatul istinbat, fahamu zao, madariki yao yalikuwa yakipishana, na wote wako katika usawa. Kwa sababu gani? Mwenye kujitahidi, Mtume sasa anakuambia fa asaba falahu ajrani, atakayefanya ijtihada katika ulama akapata rai yake ikawa ni sawa, imeafiki haki, basi atapata ujira mbili. Na atakayejitahidi fa akhtaa, kama mwanadamu akakosea, falahu ajrun, atapata ujira mmoja. Maanake wa kullan wa'ada Allahu alhusna, wote wako katika kheri. Sasa ikiwa wanazuoni wamekhtalifiana na Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam wamewapa kibali cha kukhtalifiana, sisi aliotupa kibali cha kufanya fujo kwenye jamii na ni hawa za nafsi, haitakiwi. Sasa Sheikh akwambia ni muhimu tushikane na ndivyo inavyotakiwa, kama mnavyoona sasa hivi sisi ni mashehe ambao kwamba twaitwa mashehe, lakini kwa sasa hali ilivyo, inshallah tukubali kuitwa mashehe. Kwa sababu gani? Tuweze kufaidisha jamii japo kwa hicho kichache. Lakini ukitaka ukweli, mashehe wameshakwenda zao na elimu zao, lakini insha Allah na sisi Mungu atatufungulia polepole biidhnillah taala. Shekhe yoyote mzuri ni yule ambaye kwamba ukikaa ukimsikiliza, ukiondoka moyo wako una furaha, unahisi amekujenga katika Uislamu wako, amekuleta karibu na Mungu wako, amekuleta karibu na dini na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Umezidi kujua cheo chake na heshima yake na umuhimu wa kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyo ni shekhe mzuri, amekulea moyo wako, amekufundisha namna gani Utakuwa na adabu na Mwenyezi Mungu, utakuwa na adabu na viumbe wa Mwenyezi Mungu, uwe na dhana nzuri na Waislamu. Dhunnu bil mu'minina khaira, huyu ni shekhe mzuri. Lakini kuna ndugu zetu hali ya kusikitisha, utakuta mara nyingine wanapitiliza mipaka sana katika kuzungumza. Yaani hapa sisi tumekutana, kuna mangapi ya kuzungumza kuhusu kujenga imani zetu? Imani zetu ndugu zangu ziko sawa? Swala zetu ziko sawa? Mambo ni kama haya, tusikia maswali kuhusu swala yale, tukaona maswali ya kawaida, lakini ni matatizo yako katika misikiti yetu. Waislamu wengi hawajui tohara, Waislamu wengi hawajui swala kuiswali kisawasawa kisheria. Alafu kutoke mtu anazungumza mambo ambayo wanazuoni wamekhtalifiana kwa upole, kwa utaratibu, na yameshapitwa na wakati. Leo umma unahitajia umoja, atasimama shehe mkubwa ataka kuingiza mfarakano katika safu za Uislamu. Qur'ani imekataa, wa'tasimu bihablillahi inna Allaha yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffan wahidan. Kwa hivyo ni makosa. Na kuhusu masala baba zake, babake Mtume na mamake Mtume sallallahu alaihi wasallam, wallahi haya masala ulama wamekhtalifiana kama masaili mengine wamekhtalifiana, na adabu na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kuachana nayo masala kama haya, kwa sababu wale wanaosema babake Mtume, mamake Mtume, mimi siwezi kusema, nasema wale wanaosema kwamba wamewahukumu ni kadhaa kadhaa kadhaa, unategemea nini? Sababu Qur'ani iko wazi na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata zile ambazo kwamba zimeshiria jambo kama hilo, mutakallamu fihi inda ahli alhadith, inda shurah alhadith. Kwa hivyo mtu maadamu kuna akwali za ulama zinazosema kwamba hao wameokoka na kuna wengine wanasema la, wazazi wake Mtume ni kadhaa. Mimi kama Muislamu nataka nini kwa wazazi wake Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ache wazazi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nikuulize swali hapa sasa hivi, wewe una ndugu yako mathalan, mtu ana ndugu yake, yule ndugu yake mlevi, kora, muhuni, kila siku yuingia jela akitoka, akitolewa leo, kesho kutwa amerudi tena. Yaani ana matatizo ya kila aina. Alafu aje mtu aniambie mimi, bwana, yule ndugu yako ni hivi na hivi, na mimi ni mtu mwema, mtu mzuri, sina matatizo ulionayo ndugu yako, lakini yeye anakuja kuniambia mimi, ama shike spika zungumze mbele ya watu, ndugu yake fulani bwana hivi na hivi na hivi, kweli yule ananipenda tu, si mimi mwenye matatizo yake, unafahamu? Lakini yeye anakuja kuniuliza sasa, iyyaka a'i wasma'i ya jara, namtukana ndugu yako, lakini lengo ni wewe unanisikia ndugu yake. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam makamu yake ni makubwa sana. Innal ladhina yu'dhuna rasulallah lu'inu, ni aya hiyo, wala haina tawili mbili. Ukimuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam ni laana. Mtume atafurahi babake na mamake wawe wasema misikitini tena na Waislamu wenye la ilaha illallah, babake Mtume, mamake Mtume motoni, babako na mamako wako wapi? Mtu angalie babake yeye na mamake, kwa yeye mwenyewe hajui aelekea wapi. Samahani, nimekuwa mkali kidogo sababu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lao ni babangu mimi na mamangu mimi, kwa sababu hapa, lakini ningelipigia hasbunallah wa ni'mal wakeel, maana pesa ingenifurahi. Kwa hivyo ndugu yangu, haifai, si mambo mazuri haya. Kuna mambo ya kuwafunza umma na ni mengi sana. Umesema la pili kwa kitu gani? Nimerefusha mazungumzo. Madhehebu ya Mtume kwa madhehebu gani? Swali zuri sana. Maana kuna watu kwa bana, mbona kuna madhehebu manne? Malik, Abu Hanifa, Shafi'i na Ahmad bin Hanbal. Yametoka wapi haya madhehebu? Mtume alikuwa na madhehebu. Mtume ndio alikuja na madhehebu yote. Yote madhehebu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu hawa wote wamepokea kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qur'ani alikuja nayo na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ahadith ni zamani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo wao wametumia nafasi waliopewa na Qur'ani, ndio yale ndio yasema ni ulama, si watu wa kawaida.
Ni vigogo vya ilmu, wametumia nafasi waliopewa na Qur'ani na hadithi za Mtume katika kuchambua ahkami za sheria. Leo kuna mambo mengi yaendelea katika maisha yetu hayakuwepo wakati wa Qur'ani ikishuka wala Mtume yuko hai. Kama wanazuoni hawafanyi ijtihadi katika hayo tunaosema madhehebu yao, sisi tutaweza kutumia vipi fiqh? Itabidi kila mmoja wetu awe ni imamu na madhehebu yake. Kwa ajili ya manne yawe milioni ngapi? 400 au bilioni 4 au idadi itakayokuwa, yote yale ni madhehebu ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo huwezi kusema Mtume ana madhehebu gani? Uislamu, fiqhi, Qur'ani, yani jumla wa tafsila, zote zile ni madhhabi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, na sisi tunatakiwa tumfuate yeye kupitia hao wenye madhehebu waliokuwa wamesihi kwamba wao ni watu wa madhehebu ya sawasawa kielimu. Mwenyezi Mungu atatunufaisha kwa majlis kama haya, na atatujalia kila la kheri, na atatujalia mshikamano, na ataondosha sababu za mfarakano katika umma wa Kiislamu.
Amin.
Amin ya rabbal alamin. Wal afu.
Shukrani, tuomba tukome hapa inshallah, japo mambo ni mengi tumewekwa hapa na kuna namna ya kuwasikiliza mashehe wetu kwa njia mbalimbali. Kuna njia mbalimbali ya kuwafikia Bwana Rais nane, ukitaka kuona kwa YouTube utapata, na mengine zaidi kama haya YouTube Al-Huda ipo na mengine, na pia ni mwenzetu kama tunakuwa naye, tufurahi tu kuwa na mgeni wetu.